Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari mbaya ambazo zimetufikia hivi punde kutokea katika mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni habari za mwanamke mmoja raia kutokea nchini Msumbiji kuweza kukamatwa na kisha kufanyiwa uchunguzi na hatimaye kukutwa na hatia za uingizaji na usambazaji wa madawa ya kulevya nchini Tanzania.
Subscribe.
Kilichomtokea ni yeye kuweza kufungwa maisha bila dhamana ya aina yoyote ile. Bwana, kama unatamani kuisikia hii habari kwa undani zaidi juu ya huyu mwanadada, hebu bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha kitakuja alama kikengele, kibonyeze mara moja tu. HBS Billion naungana na wewe soon after this break.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mahakama Kuu kitengo cha uhujumu uchumi cha mhukumu raia mmoja wa Msumbiji kifungo cha maisha. Na hii ni mara baada ya huyu bidada kuweza kukutwa na hatia ya kukutwa na madawa ya kulevya ambayo yalikuwa ni ya kiasi kikubwa sana, yapata kilogram zipatazo 3.03. Mahakama Kuu kitengo cha uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam imemhukumu mwanamke mmoja raia wa Msumbiji, yani Ana Mozia Chisano, kifungo cha maisha. Na hii yote ni mara baada ya kupatikana na hatia katika shtaka la kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin zipatazo kilo 3.03 ya dawa hizo za kulevya aina ya cocaine hydrochloride. Mshtakiwa huyo ameweza kufungwa kifungo cha maisha kutokana na vifungo ambavyo vinapatikana katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, ameweza kufungwa kifungo hicho cha maisha kutokana na kuwa chini ya kifungu cha sheria kipatacho sheria ya 15 sehemu ya kwanza b ambacho ni cha sheria namba 5 ya 2015. Kifungo hicho cha sheria cha namba 5 ya 2015 ni kifungu ambacho kinazuia na kusababisha na kisha na kupambana na dawa za kulevya ambazo zitakuwa zinaingizwa ama kuchukuliwa kutoka Tanzania na kupelekwa nje pia ya Tanzania. Kwa mjibu wa hukumu na taratibu ambazo zimefuatwa siku ya leo, ni kwamba hukumu hii imeweza kusomwa mnamo tarehe 12 Disemba 2018, yani siku ya Jumatano, na Jaji Lilian Mashaka mara baada ya mshtakiwa kuweza kukutwa na hilo kosa, kipindi tu ambapo upande wa mashtaka uliweza kuthibitisha mashtaka hayo pasipo kuacha shaka la aina yoyote ile. Na hii yote imeweza kujitokeza punde tu mara baada ya upande wa mashtaka, naweza nikasema hivyo, kuweza kuridhika na ushahidi wote ambao uliweza kuwakilishwa na mashahidi waliobahatika kufika katika eneo la tukio. Nazungumzia eneo la Mahakama Kuu ambapo kesi hiyo ilikuwa inasomwa juu ya Mrs. Anna Mozia Chisano.
Subscribe.
Kwa mjibu wa ambao waliweza kufika kwa ajili ya kutoa ushahidi kwa upande wa serikali nchini Tanzania, walikuwa ni mashahidi wapatao 6 ambao kila mmoja alifanikiwa kutoa ushuhuda wake mbele ya mahakama pasipo kuweza kutoa shaka la aina yoyote ile. Na kuanzia hapo ndipo tunaweza tukasema kuwa huyu Miss ama Madam Anna Mozia Chisano maisha yake yote yaliyobakia itakuwa tu ni kifungoni. Mimi naomba niseme kitu kimoja tu kuhusiana na namna gani ambavyo zile dawa inabidi ziteketezwe.
Mahakama imeamuru taratibu ambazo zote zimeshawekwa chini ya namna ambavyo walikuwa wameyapanga kuweza kufuatwa, ili mradi tu ziweze kuteketezwa katika mazingira salama na kwa ajili pia ya uhakika ya kuwa zimeteketea na zimeteketezwa. Niambia kwa upande wako, unahisi iwapo kama mahakama isingeweza kuamuru hizo dawa kuweza kuteketezwa katika misingi na taratibu ambazo zimeweza kuwekwa nchini Tanzania, ni nini ambacho kingefuata juu ya hizo dawa? HBS that's my name, na kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Of course kitakuja pia alama ya kikengele, kibonyeze mara moja. Hapo utakuwa una uwezo kunipata bila HAS BILLION masaa 24 siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa na HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike.